Kisha kuwa sijaonekana, maana sehemu yenyewe sio salama hii. Ah, poa basi sikia. Kila mtu apite njia yake, tutaenda kukutana mbele. Au vipi? Baridi.
Damu damu yangu, damu damu yangu.
Mke wangu, mke wangu,
Be.
njoo mara moja bwana.
Umenitia
Kwani hauoni wageni? Fanya maandalizi angalau uandalie chakula.
Humu ndani sina ratiba ya wageni na ratiba ya watu wao, sijui tunaelewana.
We mama, we mama, we mama. Uzuni nasamini pesa kuliko utu, ili mradi tu maisha yaende. Nauza mwili kwa kila siku, sijali mwembamba ukibonge, mimi mgao bwana.
Nakuona Shemraki.
Mbona?
Uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hamna shida.
Hamna shida. Acha mimi niende.
Mwenetu unapiga kelele humo ndani kama unachinjwa. Hadi nimeshindwa kukaa humo ndani. Nimeongeza sauti ya TV mpaka mwisho lakini imeshindikana. Ah, sio kwa kelele hizo.
Kuwa na wewe upata ya kwako.
Mm.
Alafu nimesahau kitu kimoja. Mbona mwangalia mwangalia nini, yaani sijakuelewa mpenzi wangu.
Ah, mimi aku
Naomba unisikilize. Usimuone yule mbaba nampenda kweli. Wembamba wa lele lakini unapita.
kweli.
Kila kwanza ushaniuzi.
Ah, sasa ukuuze vipi mama?
Unaniachilia wageni bila taarifa.
Mimi mwenyewe amekuja sasa niache nani niwache kuwapokea au?
Ungeniambia sasa, kwani hujanifuata?
Sawa, haikupaswa niambie pale, itakiwa ungeniita pembeni. Kwani mambo mengine tunaongea kimya kimya? Niambie, kwani ndio uko unapika sasa hivi sio? Pika basi peleke kwa wageni, usiniaibishe. Kumbuka yule ndugu yangu, kakaangu.
Ndio unaniambia mapema. Sitaki wageni wa kustukiza stukiza.
Basi sawa, nimekuelewa. Ila fanya hivyo, pika chapu, tupate chakula na wageni.
Damu yangu, damu ye, damu yangu, damu ye.
Okay. Sasa mimi naomba tuendelee na NURUWHITE.
Naam kaka.
Kitu kikubwa kilichotuleta hapa ni kikao cha sisi kama familia. Kumbe hayamhusu. Kwamba unakumbuka huyu ulimtimua akaenda kupanga.
Eh.
Sasa kuna kitu ambacho sisi kama wanaume inabidi tukikumbuke kuwa huyu ni mtoto wa kike, na anapotoka kwenda kupanga sehemu ambayo huijui wewe, huwezi jua nini anapitia. Sasa nataka nikuulize wewe, unajua kapitia mangapi kwenye kupanga? Hiyo kodi analipiwa na nani?
Hayo mazingira anayoishi ni rafiki kwake?
Yaani kiukweli blaza, mimi niseme tu kwamba naomba radhi na kadri itavyowezekana mimi nitajitahidi kufanya hivyo.
Oya, picha mwanangu, changamka. Oya, naona kwa upe hapa mwanangu. Oya. Mbona nasikia sauti tofauti tofauti hapa?
Tafuta usalama.
Usalama hapa hamna.
Hapa inakuwa hivi. Eh. Oya. Huyo si mtu huyo.
Lakini sina baya lolote na naomba mnisamehe sana.
Wewe ni mwanaume, unajua jinsi ya kupambana. Je, huyu mwanamke anajua jinsi ya kupambana na umri wake huu? Sikia, vaa ujasiri wa kiume, halafu kuwa na huruma. Huyu ni damu yako. Sisi sote ni damu moja hapa, sio watu baki. Sasa wewe unapajua alipopanga?
Kuhusiana na kwenda nilipitaga tu pale siku moja.
Sasa sikiliza, mimi sijapenda hii tabia na sitokaa kimya kwenye swala kama hili, kwa sababu tunampoteza. Mazingira niliyomkuta nayo si rafiki kwake. Nyumba ni zamana tu hizi, tutaziacha tu hizi. Halafu hawa tunaowaoa ni wake tu hawa. Mwisho wa siku mkiachana leo na kesho, kesho na kesho kutwa, hauwezi, sio damu yako yule, hauna ushirikiano wote na yeye. Sasa mimi nataka kama ndugu tuanze upya.
Mimi hapa nyumbani muda wote tu yeye karibu hivi amefika, naomba ajisikie yuko huru. Yaani ajisikie yuko huru hapa, haina shida. Kwa sababu kuna muda mwingine unajua nilikuwa nagoma goma kwa sababu ya vishawishi vya mwanamke na nini, lakini unavyozidi kunielewesha mengi nimeshaona kwamba haina haja ya kufuatilia. Kwa hiyo mimi naomba radhi na hapa ajisikie tu kama yupo nyumbani,
Huyu katoto huyu.
Da. Wewe mwanangu kamili mwanangu sometime misala mwanangu.
Ah, huyu mimi namjua mwanangu katoto huyu. Alafu huyu anapumua. Huyu mzima mwanangu.
Katoto utakuwa na koloma hapo. Oh, inakuwaje? Mimi mwanangu mimi naogopa kesi mwanangu. Mimi nilikotoka huko mwanangu nilikuwa mtu wa misala mikesi kesi kila siku. Mimi stori hizo sitaki.
Huyu tunamsaidia.
Ah mwanangu uongo mwanangu.
Eh?
Uongo mwanangu.
Sasa uongo vipi?
Hii kesi mwanangu.
Mimi namjua huyu.
Yaani cha msingi hapa mimi cha kushauri kama unajua ndugu zake bora upeleke taarifa.
Ah.
Yaani ndugu zake ndo aje kumchukua hapa mwanangu hii kesi.
Basi tupeleke taarifa kwa mwenyekiti, kwa mjumbe.
Hapo fresh, lakini story sijui kushika mwili sijui wa kesi.
Ah. Namjua huyu. Sema baridi twenzetu.
Wenzetu.
haina tabu.
Usijali kakaangu, mimi nishakusamehe, kuwa na amani. Ila kingine kaka, mimi kusema kwamba nitakuja nikae tena hapa kwa kaka, hapana. Mke mwenyewe ndio yule, tutakuwa tunagombana kila siku kakaangu, na mimi sitaki nimtie kakaangu kwenye matatizo, agombane na mkewe kisa ni mimi. Hapana, mimi nitakuwa nakuja tu kakaangu, nasalimia, alafu naondoka zangu. Ila kuhusu tofauti mimi na wewe zimeshaisha kakaangu, kuwa na amani.
Nisamehe lakini
Nimekusamehe kakaangu.
Oh, basi sawa, kama umeamua hivyo, na kweli mazingira sio mazuri, na hii inaitwa kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Huyu mwanamke laiti kama ungemwelekeza kwamba kuna ndugu zangu wanaweza kaja hapa, asingetufanyia hivi alivyofanya. Mimi sijapenda. Mrekebishe mkeo. Unanijua mimi siachi kumtandika makofi mtu kama huyo.
Basi kaka, usifikie huko.
Nimemstahi tu jue. Ah, sawa, tushamaliza hilo swala. Ila tumtengenezee mazingira mazuri.
basi naona la na enjoy mwenyewe tu kupiga picha.
Naona mwenyewe una furaha, ndugu zako washaondoka.
Sasa ndugu zangu wakiondoka, kwani ndio shida nini? Ndugu zangu wakiwepo na furahi, ukiwepo wewe na furahi kwa pamoja, kwani shida iko wapi?
Umeona ila tunaipata hapa tukiwa wawili tu, mimi na wewe. Tena kuanzia leo nikupe onyo, sitaki kumuona ndugu yako wa aina yoyote humu ndani, na ikitokea naomba uanze kunipa taarifa.
Sasa kwa nini iwe hivyo kwamba ndugu yangu mimi asiwepo? Kwa sababu ndugu yangu kuna wengine wanakuja kwa dharura, mimi mwenyewe nakuwa sina taarifa nayo. Sasa mimi nifanyaje?
Ndio uanze kunipa taarifa nijue mpaka nikubali. Bila hivyo hatutaelewana humu ndani.
Sawa, nitakuwa nakuomba. Malizika.
Tuondoke.
Malizika lakini.
Twende ndio.
Damu yangu, damu yangu, we mama, we mama, we mama. Uzuri nathamini pesa kuliko utu, ili mradi tu maisha yaende. Nauza mwili kwa kila siku, sijali mwembamba ukibonge. Nimemgawa mwana kwa mwingine baba, kwa kisingizio kuwa ni mwanaye, kwa sababu wake baba akitunika pukue.